Kuna napenda kuwatanabahisha kwanza wale ambao kwamba sana hufuatilia YouTube zangu, msiniulize masala kupitia YouTube. Ni kazi wengine kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye Messenger, sasa niye tena kwenye YouTube. Wewe komenti zako kama una suggestion weka, lakini suala usiulize tafadhali. Una suala lolote ndo hapo chini kwenye YouTube yangu yoyote ukiifungua chini kuna namba zangu. YouTube yangu yoyote ukifungua chini kuna namba zangu, utapata namba zangu za simu, namba zangu za WhatsApp. Wewe uliza, piga simu wakati wowote, time yoyote, una haki. Ukitaka kuuliza suala pitia WhatsApp, lakini tafadhalini kwenye YouTube musiulize. Una maoni yoyote, una mapendeleo yoyote, ruhusa. Mimi natamani uzungumzie masala fulani, na yaweza tayazungumza, siyawezi takwambia mimi siyawezi. Na hii darasa kama tuonavyo, Jumanne huwa mambo ya swala, Alhamisi mambo ya ndoa, Ijumaa ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukisuggest mada fulani twaweza kuiweka katika Ijumaa, kwa sababu Ijumaa ni hadithi na hadithi za jamada tofauti tofauti. Waweza kusema ustadhi, mimi natamani uzungumzie masala kadhaa kadhaa, kama siyajazungumzia. Maana wengi wayaombao huwa tayari yashazungumzwa tayari, lakini wao hawataki kufuata, wataka kuja kwenye zile mada ambazo kwamba ameziona leo. Ukirudi nyuma na jamanini, wengine huuliza masala tayari yashajibiwa, mambo ya swala, ingawa si sana. Wewe ukiangalia YouTube za swala si sana, lakini ukizungumzia masala ya mume na mke utapata sana komenti, kwa sababu wengi matatizo yalioenea kwa jamii sasa hivi ni matatizo baina ya mume na mke. Namna gani haki za mume, haki za mke, malezi, watoto na wazazi, haki za wazazi, haki za watoto. Kwa hiyo nimependa nitanabahishe kwa wale ambao kwamba wao wafuatilia. Pili, ukiona kosa lolote katika upigaji picha, stahamili. Ndio hali tuloiweza. Twatamani tukufikishie wewe sauti uipate vile upendavyo wewe, quality upatavyo, lakini wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Na wengine mashallah wana utu, wakiona tatizo kwambia ustadh, mbona kitu fulani ni kadhaa, tufanye vipi tuweze kuboresha? Mwingine huja akalaumu tu, haionyeshi uzuri, weka nini uzuri? Mwambie hii simu yenyewe haionyeshi uzuri, utatoa simu nyingine inaonyesha uzuri? La, mimi ni mfano tu nakupa. Tusipende kulaumiana, tupende kupongezana, tutapelekana mbele zaidi kuliko tukilaumiana. Si haba hiyo kuwa wewe wasikia sauti, muhimu ni usikie sauti, muhimu si umuone atoa udarasa. Wewe sikiliza yale yazungumzwayo, angalia yana faida na wewe kiasi gani. Ahlan wa sahlan. Kwa sasa mimi nikaketi hapa tu nkanyamaa kinya, faida yake nini? Ng'ombe nkuuza sura. Lakini sasa lengo na madhumuni ni ile message ifike. Anayeona sura ameona sura, asoona sura, muhimu ni kusikia ile message. Muhimu ni message ifike, muhimu si hizi picha zifike, muhimu ni message. Kwa hiyo ikiwa kuna njia yoyote ya kuweza kuboresha, utatu advise, tuko tayari insha Allah taala. Muhimu sisi tunataka kukifikia wewe message, ikiwa hali ya kuwa ina ashaddul wudhuha, yani very clear, ndio matumainio yetu na matarajio yetu. Na la mwisho, tuombeaneni ikhlasi, niombeeni sana ikhlasi kuliko kupongezana. Huku kupongezana saa nyingine pia hukuzajitwa. Ombeaneni ikhlasi, na ikiwa kuna marekebisho yoyote pia na kukaribisha, nirekebishe kwa ndia upendayo wewe, nitafurahia. Ndio upendayo wewe nirekebishe inshallah, kuliko kunipongeza. Ukinipongeza utanibakisha pale pale, ukinirekebisha utaniondoa pale, unipeleke kwenye stage iliyokuwa bora zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.